Ingia pale twasukumana, ukiniona hivi mimi mjamzito sijapata neti mpaka saa hii. Kipanga foleni unaambiwa njoo siku fulani, njoo siku fulani. Sasa sijui kama leo ndio siku ya mwisho tutapata ama tutapata, hatuelewi. Ukiingia kule daktari anakuregesha, rudi hivi, sijui mpaka wenzako wapate, sijui watoto wa mama wenye watoto waingie, wenye hawana watoto watoke nje, hata sisi hatuelewi kama tutapata neti.
Ugawaji wa hizi neti hauko sawa kabisa, tunaulaumu kwa sababu wenye kugawanya neti ni madaktari, na hawa wagonjwa watatibiwa na wakina nani? Maanake neti zilikuwa zipewe wazee wa vijiji, wazee wa vijiji ndio wanatujua, watupee hizi neti. Nyanya kama yule, nyanya kama yule tangu juzi anapita pita hapa, ako na siku 4 anapita hapa hajapewa neti, hati jina lake halionekani. Hilo jina liliandikwa vipi kama haliwezi kuonekana kwa orodha ile ambayo imeorodheshwa? Mimi pia sijaonekana jina, nina wiki nzima nimepita pita hapa.
Mama mjamzito hafai kuumwa na mbu ama apate malaria, ni kwa sababu inafaa tupate neti. Ukiniangalia mimi sijapata neti ya ujauzito mpaka saa hii. Sasa ndio nafuatilia hizi nione kama nitapata ama sitapata, na leo labda ndio siku ya mwisho.
Kulingana na zile sehemu za mzee wa kijiji na nyumba kumi. Lakini sasa hii kuna wengine wanasema hivi tayari yule amekuja anasema wala waliandikwa jana na majina tushaandika kitambo. Kuna wengine wanakuja wanasema mimi ni wa kwa Ndoma, naangalia hanapatikani jina. Kwa sasa tunashangaa wale waliandikwa kitambo kama waliandikwa jana wanatakikana waende huko ndani. Wale waliandikwa kitambo itakuwaje? Watapata saa ngapi? Kwa hivyo sisi tunashindwa ile mipangilio yao.